Nahisi kama mlishawafahamu wale makaka wako hivi, wanakuja pale, wanaanza kwenye simu, wanakuja hizi simu ya hivi na hivi unayo wewe? Bosi wangu anahitaji dukani, yuko ofisini. Kwa hiyo beba kama box 3 4 5, twende akafanya nini, akachague. Sasa wewe unabeba simu, unajua hivi zile simu nimepata nini wateja, unabeba. Sasa huwa wanatapelia kwenye hizi ofisi za wilaya hizi za mkuu wa mkoa huko, yani maofisi makubwa makubwa ya serikali, huwa wana milango yao, wanakuta wameiandaa ya nini ya kutokea. Kwa hiyo anafika anakuambia sasa, pale kabla hujaingia ofisini kuna viti vya kukaa. Anasema bosi ana watu kanipigia simu, unipe huo mzigo nifanye nini, aangaliwe, nisubiri hapo hapo. Unavyompa ndio imetoka hivi. Sasa kipindi tuko pale kituoni tulikuwa tunaongea nao, baadaye wakawa wameniambiaje, dada, siku ukitoka si maana hapo kule walikamatwaga Sengerema wamevamia benki. Sasa kuvamia pale benki kuiba kimtandao wakawa wamekamatwa. Sasa pale wakaombwa tu milioni ngapi? 3, wakawa wametoa wakatoka. Wakasema dada, ukitoka tupe namba yako. Mimi nikawatajia. Kwa hiyo ukitoka kuna kazi fulani nataka tukupe, ila sio kazi ya kufanya nini, ya kuiba. Kazi yako tu wewe, nataka wewe unatuuzia nini, mzigo. Sawa, mzigo gani? Nguo, labda simu, tafutie wateja, ila wewe utakuwa unafanya nini, unakula. Nikasema sawa. Sasa ile siku nipo huku nimeshatoka kwenye kesi, nimerudi nyumbani, kwa tunaongea nao, baadaye wakaniambiaje, dada, njoo wapi? Njoo Shinyanga uje uchukue nini mzigo. Nikamwambiaje, kwa kweli mimi sina nauli, wewe njoo tu, nauli ipo na kutumia. Nikamwambiaje, situmii hela mpaka niache hela nyumbani. Nilivyoenda wakanitumia hela kama 35,000, nikaacha nyumbani 10,000 na hizi, mimi nikatembea na 10,000 na ngapi na 8. Kwenda kukuta kaka wamekusanya boksi za simu karibu 30, wamekusanya haya ma TV hayo makubwa, yaani wamefikia chumbani, yaani wanaweza kukupigia tunaomba TV hivi na hivi, njoo uiache sehemu fulani, wewe uje uchukue hela huko. Ukijichanganya tu ukaacha iwe imeisha. Nikamwambiaje kaka, ingawaje na maisha magumu, hizi kazi sizifanyi na siziwezi na sihitaji. Nilipopitia pamenitosha, sifanye nini? Sihitaji. We kaka, nikaambia kaka, si yaani mkinichanganya sasa hivi nitaenda kuwaripoti kituoni kwa tabia mnaoifanya. Sihitaji kabisa, yaani sihitaji katika maisha yangu mimi na familia. Sitaki tena leo mimi nije nikamatwe kwa vitu vya kipumbavu. Mimi nikawa nimerudi, nikaona ni upuuzi. Sasa nikawa nimekaa pale nyumbani, yani ikawa kama vile yani sipo sawa. Mwanaume akawa anarudi nyumbani yani kinafiki kinafiki. Mimi nachukulia tu ni mume wangu basi. Akawa anatuma akituma 5,000 10,000 wiki inapita, yaani 10,000 ndio mle mfanye nini? Hiyo 10,000 na 10,000 inatuma 10,000 nzima hujatoa na ya makato. Nikawa nimekaa. Baada ya kukaa muda si muda, nikashukia tena nimebeba mimba ya saba.
Ya saba.
Nikashukia nimebeba mimba ya saba. Sasa hapo nishakajikatia tamaa, najua nikibeba mimba
Ina maana ungekuwa watoto wote wako hai, ina maana ungekuwa na tisa,
nikafanya nini
ambayo ya saba ni huyu sasa.
huyu sasa, nikawa nimefanya nini, nikawa nimeendelea hivyo hivyo kulea mimba yangu. Sasa mume wangu pindi na nani mimba yangu, nikawa nimeenda kukopa hela hizi hela za halmashauri hizi za bila riba za Samia.
Masamia.
Sasa mimi ile biashara huwa naipenda sana, ile biashara ya nini Ya dagaa. Nikawa na kwa sababu nilikuwa na nani na nunua naagiza, nikapata soko wapi? Mtwara, Masasi. Naagiza napeleka. Sasa baadaye mimi nikawa kama vile na hali yangu ya mimba, mimba ndo changa changa hivi, ikawa inafanya nini, inanisumbua. Nikamwambia mume wangu, mwezi wa 7 hao watoto wamefunga shule, naomba unipelekee huu mzigo. Yaani mimi sikutaka ile kumtenga, nipelekee ule mzigo, maana leo mimi sipo, kajifunza licha na umalaya wako. Kweli si anapenda superstar superstar. Sasa mimi ile hali ya mimba, nikibeba mimba na kuwaga mgonjwa, yani kulala ndani. Akawa amepeleka mzigo. Kumbe kipindi amepeleka mzigo, nikamuelekeza kulikuwa na mkaka huku, akawa anamtumia hela, ananunua kisiwani, yeye anapokea mzigo wapi? Kule. Kumbe bana, mume wangu kapata mwanamke. Maana pale ulikuwa ukifika Masasi kuna wale wanaotoka Msumbiji kuja kununua zile dagaa za mchanga. Kapata mwanamke wa wapi?
Wa Masasi.
Wa Msumbiji.
Wa Msumbiji. Makonde.
Sijajua ni Msumbiji. Mume wangu alivyopata mwanamke wa Msumbiji, wakaanza kudanganyana, kumbe yule bwana ni mke wa mtu, ni mke yule mdada ni mke wa mtu.
Wa mtu.
Mume wangu akaendeleza naye mahusiano. Toka hapo mume wangu sikuiona hela, simu akawa hapatikani, ukipiga simu akifungua haipokelewi. Sasa huo muda nimekopa hela za watu, nifanye nini? Ngaje ni hela zisizokuwa na nini na shida eti kusumbua sumbua kama kausha damu.
Na riba.
Nikaingiwa na hofu, nikampigia yule bwana wa kule, Abasi fulani yupo? Mume wako kwa kile Kiswahili cha kwa huko, mume wako amepata mwanamke ameondoka, wako kule wameondoka. Mimba huo muda inakimbia na miezi
Miwili.
miwili. Kumbe yule bwana alimfuatilia mke wake. Kumbe yule bwana alikuwa amemuunga mke wake meseji wakichat, kama mimi ni chati na wewe mke wako taarifa anafanya nini?
Anazipata.
Yaani kuna connection fulani alikuwa ameiunga kwenye simu. Yule bwana akambananisha mke wake, akamwambia mpigie huyo bwana. Baada ya kumpigia yule bwana, mume wangu akaitwa, akawa ameenda, si anajua anaenda kwa wala wake.
Kama Davis Katwila vile. Message zinaingia kwanza kwa Hani kwanza.
Akawa ameenda. Kumbe yule bwana atengeneza mazingira magumu, yaani anachotaka tu amtoe yule bwana mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Sisi ameshanogewa anaendaga. Kumbe yule bwana kaandaa genge. Nikifikaga hapo kaandaa genge,
Yule Msumbiji yule.
mume wa yule dada. Kumbe yule dada hizo drama zote zinatoka, yule bwana kaandaa genge, yule mwanamke kafungwa,
Kafungwa vipi yani?
kafungwa mikono mikono nyuma hivi. Kwa hiyo anamsubiri mwanaume. Mwanaume alipofika kaweka kwenye gari, kaendesha kwenye gari, kafika kwenye gari kama kwenye barabara pale, kashushwa, Kanziwa mwanamke. Yaani kaka, nikikuonyesha clip sidhani kama utaimaliza.
Mm.
Kanziwa mwanamke. Kafia kwa shingo.
Mumeo
Mwanamke kafia kwa shingo.
kauliwa Msumbiji hiyo. Mtihani huo. Kwa hiyo sasa ikafika zama mumeo.
Wakamaliza. Zile nguo alizokuwa amevaa zile, yule mume wangu ni zenyewe nazijua.
Mm. Mm.
Mwili ukiuona ni mwenyewe. Kavalishwa kitambaa cheusi hivi, kakalishwa kwenye kiti kama hicho,
Mm.
panga likapita shingoni. Hapo huo muda wanafanya hilo tukio wakiwa na rekodi
Mm. Pole sana.
kutumia simu ya mume wangu hiyo hiyo, klipu zinafanya nini, natumiwa mimi kupitia njia ya WhatsApp.
Wanakutumia wewe.
Kaka, nilipata mshtuko mkubwa siku katika maisha yangu sitaisahau. Taarifa niliyopokea ngumu
Mm.
ni hiyo siku.
Pole sana.
Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana,
Mm.
na kama mimba ya miezi
Miwili hapa mtoto huyu sasa hivi.
ndio niliye naye,
Kwa mtoto amezaliwa hana baba, hajamwona baba, hamjui.
wala hamjui.
Afadhali yule wengine anaweza kumjua.
Kwa kweli kaka, nilipokea taarifa ngumu sana, iliniweka kwenye wakati mgumu sana.
Sasa
Walipomaliza kufanya lile tukio, yule dada akatupwa barabarani.
mm.
Mume wangu akamaliza naye wakamtupa wapi? Huko huko barabarani.
Mm.
Walipomaliza kutuma sasa, kulingana na ile stroke ile, yani yule mshtuko
Mm.
ilivyoingia klipu ya yule dada,
Mm.
nikawa nimemtumia nani, baba mwenye nyumba wetu.
Mm.
Kaambia baba, hebu angalia hiki nilichotumiwa kwenye simu
Na huyu mwanamke
ya huyu mwanamke. Huo muda bado namaliza kumtumia yule baba, inaingia clip ya mume wangu.
mumeo.
Bado tuna discuss wanafanya nini, umenielewa?
Mm. Mm.
Zile clip sikia zinafanya nini,
Wanazifuta
zinafutika. Yaani kama inaonekana kama ile WhatsApp ilikuwa ndani ya msafu, yaani kama wewe umenitumia kitu afu muda kule ufanye nini, ufute kitu ufanye nini, ile clip ya yule dada ikabaki ninayo.
kwa yule mzee ulimtumia
Yule mzee baadaye yule mzee akamfanya nini, akawa amerudisha.
ameisave.
Baadaye sasa ile simu ikabaki, wakaanza kufuatilia. Kwa kweli kaka, Ana kama siku hizi
Tatu.